Baada ya Kajala kuweza kufunguka, ameweza kurudiana na bwana mkubwa Harmonize, lakini pia tuliweza kuona Harmonize na yeye kwa upande wake aliweza kufunguka kuwa ameweza kurudiana na bibie Kajala Masanja. Kubwa zaidi ni baada ya ndugu yao wa karibu, kabla ya wao kuweza kufunguka, tuliweza kuona aliweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na hili penzi la siri. Sasa baada ya siri yao kuweza kufichuka kuwa Kajala pamoja na bwana mkubwa Harmonize wapo kwenye mahusiano, na ndipo alipoweza kuamua kuweka mambo hadharani kuwa wameweza kurudiana, kama tulivyoweza kumsikia Juma Lokole akidai kwamba hawa watu wawili wameweza kurudiana na penzi lao ni la siri kutokana na mipango kazi ambayo walioweza kujiwekea hawa watu wawili. Sasa issue inakuja kwa mtoto wake ambaye ni Paula. Na wakumbusha kwamba Paula huyu huyu aliweza kufunguka mambo mengi sana. Tuliweza kuona aliweza kufanya interview ambayo ikihusika na swala zima la ya familia yake ikiunganishwa na bwana mkubwa Harmonize. Kuna vitu ambavyo kiukweli aliviongea vinaumiza sana, na sijajua itakuwa vipi na hatujajua amekuwa atafanya maamuzi gani au atakuwa wameshaweza kumalizana na mama yake. Sasa kwenye interview bibi huyu aliweza kuelezea kuhusiana na masuala mazima ambayo Harmonize aliweza kuwafanyia hawa watu wawili ambaye ni Kajala pamoja na Paula. Kitu ambacho alichoweza kukisema ni kwamba Harmonize alikuwa anamhitaji kimapenzi na kuweza kumtumia picha za utupu, na kitu kibaya ambacho kilichokuwa kinamuumiza bibi huyu baada ya skendo kuweza kuenea kuwa yeye na yeye ameweza kutoka kimapenzi na bwana mkubwa Harmonize. Anasema kwamba hilo jambo linamuumiza mpaka leo hii, lakini kubwa zaidi ambalo watu wengi wanasubiri aweze kufunguka ni yeye kuweza kutamka kwamba siku ambayo mama yake Kajala akiweza kurudiana na bwana mkubwa Harmonize, basi ndipo uhusiano wake kati yake yeye pamoja na mama yake Kajala, uhusiano ndipo utakapokufa. Yeye hataweza kumtambua kama Kajala mama yake mzazi. Sasa itakuwaje na Kajala kama hivyo ameshaweza kuzama kwenye penzi zito la kaka yetu Harmonize, na tunaona mapenzi yao sasa hivi yamekuja juu na kwa kasi zaidi. Sasa bibi huyo atafanya hata itakuwaje, au tuseme kwamba ameshaweza kukaa na mama yake, wameamua kusolve hili tatizo, lakini hatujajua. Na kukumbusha pia bibi huyu aliweza kuwapa na kusema kwamba haitokuja kutokea nikakubaliana na hilo swala. Kiukweli inasikitisha sana na inaumiza sana, na kama hivyo tunavyoona Juma Lokole kwa upande wake pia aliweza kudhihirisha kuwa Kajala Masanja pamoja na Harmonize sasa hivi wameweza kurudiana, japokuwa penzi lao wanalifanya kwa siri, na tutarajie ndoa hivi karibuni, kwa sababu Kajala ameshaenda kutolewa barua kwa familia yake. It means kwamba bwana mkubwa Harmonize yupo serious na swala zima la kumuoa bibie Kajala Masanja. Sasa sijajua ni nani kati ya Harmonize pamoja na bibie Kajala ataweza kubadili dini au ndo atakuja na triki zile kama za Juma Jux pamoja na mpenzi wake Priscilla. E bwana, mambo ni mengi sana, ni kusitu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema, tukutane next time. Bye bye.